Hivi mama, una taarifa kweli ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu kweli? Maana tunatakiwa tuchague viongozi wa serikali za mtaa. Sijui kama una hiyo taarifa mama. Na leo ndo siku ya ile ya mwishoni mwishoni, leo tarehe 19, kesho 20 ndo mwisho hivyo. Wewe naye na hilo komwe lako hilo, muangalie kule. Unaamka tu asubuhi kazi kuanza tu kujiandikisha. Uanze kufanya kazi, uanze kwenda kwenye shughuli zako. Unaanza kujiandikisha, itakusaidia nini sasa serikali ya mtaa eh? Hem, nielezee kwanza, mimi hata sielewi inakusaidia nini wewe serikali za mtaa? Maana unaona unakurupuka kurupuka tu masuala kwenda kujiandikisha. Nijiandikishe ili iweje? Hem, nielezee kwanza, maana naona unanichanganya tu hapa. Hivi mama, kweli kabisa, yani wewe na uzee wote wewe unasema kwamba mambo haya hayakusaidii? Sasa wewe nakwambia hivi, hapa mtaani kwetu hapa matatizo yote yanayojitokeza hapa, kuanzia viwanja, sijui matatizo ya ulinzi, sijui wale sungusungu, sijui nini nini, yote hayo yanatokana na serikali za mtaa. Sasa kama serikali za mtaa ni za hovyo, unachagua watu matapeli. Unasema ukienda serikali za mtaa kuhudumiwa itakuwaje? Eh? Ndio utakuwa unatapeliwa, watu hawakujali, watu wanaangalia pesa tu mbele. Ndio tuende tumchague mtu ambaye atatutalia matatizo yetu na kutuoneshea haki. Kwa hiyo mimi bwana mama, hapa hamna cha shughuli wala nini. Leo lazima kwanza jiandikisha, afu ndio na mambo mengine. Haya mwanangu, tangulia basi na mimi nakuja, maana kweli serikali za mtaa zinasaidia sana. Ngongoza nije na mimi nijiandikishe bwana, niwe kwenda daftari la kudumu. Habari za asubuhi baba.
Kama unavyoziona tu ni salama kabisa. Karibu sana. Karibu uketi sasa. Mbona umeishia kusimama kama mlingoti hapo na msimamia nani? Si ukae kwenye kiti sasa uendelee kujielezea.
Nilikuwa naulizia eti hapa ndo kituo cha kujiandikishia. Maana nilikuwa nimeulizia ulizia huko ndo kanielekeza eti nije hapa.
Yaani kweli nimeamini watu wote wanaovaa jezi nyekundu kweli wanawezekana wameshaanza kuwehuka. Yaani unajua ushindi wa juzi ule wa kujifunga goli sisi wenyewe unajua jamani. Haya dada, hata usipate tabu. Sawa, ndio hapa umeshafika. Kwani uko nje ulivyopita si uliona nimebandika mabango jamani, hapa ndio kituo cha kujiandikishia wapiga kura jamani. Ndio hapa ndo tunapojiandikishia ndio. Haya, karibu ukae basi kwenye kiti, maana naona bado umeendelea kusimama tu hapo. Kaa kwenye kiti basi uendelee sasa kuongea taratibu taratibu na ukishusha pressure, maana naona bado una hema, utazani sijui ulikuwa unakimbizwa kulikotoka. Kaa kuwa na amani, hapa ni sehemu ya wananchi, wala hata usipate tabu. Ehe, haya dada, haya niambie unaitwa nani?
Kwa majina yangu mwandikishaji, mimi naitwa Apiondokile mwenye kule Kitwango.
Yesu na Maria. Yaani dada una jina baya kama la pepo mchafu, nusura nianze kukemea, lakini anyway hayanihusu. Sasa kwa jina hilo kwa kweli siwezi kuliandika. Hebu andika mwenyewe, alafu weka na details zako zote hapo ujiandikishe, alafu utoke sasa waje wengine, maana nyie wenyewe mmechelewa kufika mpaka mnafikia hizi siku za mwishoni, ndio maana mnakuwa na foleni ndefu. Haya dada, wewe andika hapo alafu utoke.
Habari yako karani?
Kama unavyoniona mimi naendelea salama kabisa, niko vizuri. Wewe unaniona nilivyo na afya njema hapa na ninatoa meno kama yote. Sasa alafu dada, nimekumbuka kama naona jina baya kama Ibilisi, naomba tu ujiandikishe mwenyewe uandike hapo. Mimi sitaki kutumia mikono yangu kuandika majina mabovu mabovu, kwa sababu hayo majina yenyewe yaani kuna time mtu anataja jina kama ni mzizi sijui wa kutokea kijiji gani huko. Naamini kabisa hutakuwa na jina kama hilo. Kwanza umevaa jezi ya njano hiyo, eti jezi, blouse ya njano. Yaani mimi nikionaga njano najisikia kama vile naweuka. Ehe, nitajie majina yako basi kwanza.
Yaani wewe karani bwana, mimi bwana naitwa Aisha Hamisi, mbona jina langu jepesi tu? Wewe andika tu kila kitu, mimi niko sawa. Kama vipi wewe leta tu niandike, wala haina shida.
Ase karani vipi bwana, mbona unatumia muda mrefu sana kuandikisha mtu mmoja eh? Au kwa sababu wasichana ndio wametangulia au wanawake ndio unakuwa unatumia muda mrefu? Bwana mfanya fasta fasta bwana, mpaka na kwa jioni sasa tunakaa tu kwenye foleni hapo tunakusubiri wewe bwana. Unapiga story sijui unafanya fanyaje. Fanya fasta bwana, tunachelewa. Wewe kwani tarehe za kujiandikisha ulikuwa hujui? Sasa mbona unakuja sasa unatutolea tolea kibesi chako hapo? Tarehe zilikuwa ni kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Wewe unakuja tarehe 19 jioni, alafu unaanza kupiga piga kelele hapa. Unategemea sisi tutakaa hapa tukusubiria wewe eti? Eh? Ulikuwa na mitikasi zako huko unapambana na mambo yako huko na mustachi yako hiyo, alafu sasa hizi unakuja kutuletea letea masuala yako yasiyoeleweka hapa. Wewe kaa kwenye foleni, subiria nimalize hapa, mtu mwingine aendelee kuja. Alafu wamekuzidi kama watu wawili mbele yako, umewapita hapo, umeingia moja kwa moja ndani. Wewe mzee unaonekana huna ustaarabu kabisa wewe. Hivyo hata kwenye maendeleo yako huko nyumbani kweli utapata maendeleo kwa mtindo huo kweli unarukaruka mambo mbele? Hebu kaa kwenye foleni bwana na kipara chako hicho kama kioo cha chooni. Afu karani wa kipara changu kinahusika nini hapa kwenye kujiandikisha? Achana na mimi bwana wewe. Ndio nakaa kwenye foleni lakini kaza mkono na wewe bwana. Yaani tunakaa kama masaa mawili hapo kwa foleni kenye kadogo tu, watu wenyewe tuko hapo nje 10 tu. Lakini wewe huku ndani unalegeza huo mkono, unauliza maswali ya nini? Kaza mkono, andika mara moja maswali yaendelee. We baba, kaa pale nje, nisubirie mimi nimalize kazi yangu hapa uingie. Acha masuala ya kuanza kunichanganya changanya akili. Sawa?
Toka pale nje bwana, ukae kwenye foleni. Acha kunichanganya akili na hiyo jezi yako ya njano. Watu wenyewe mmesha tushenenta kagoli kamoja, lakini bado mnakuwa majeuri majeuri mpaka huko mtaani. Swala la mechi limeshapita saizi, unakazania kazania kuivalia hiyo jezi. Umeikazania kweli kweli yani. Nenda pale nje bwana na jezi yako ya njano bwana, nisubiri. Tumalize hapa alafu wewe uje. Na sasa hivi kwanza muda umeshaisha. Watu wengine wote mlioko hapo nje, mtakuja kesho asubuhi tuendelee, na ni kesho ni siku ya mwisho ya tarehe 20. Kwa hiyo msianze kuanza kunicharua charua hapa, wenyewe mmechelewa na mambo yenu.
Hivi ndio umesema kesho ukimaliza kuandikisha tu unaondoka zako mkoani eh?
Kesho tu nikimaliza kuandikisha niyo ni tarehe 20 itakuwa ni jioni tu hapo hapo naondoka zangu na sepa, naenda zangu mkoani. Maana ni hapa nimechoka kweli kweli, yani natamani kurudi Kilimanjaro leo kesho. Yani hapa nipo nikimaliza tu hapa kuandikisha hapa chap, naondoka zangu naenda zangu mkoani jioni hiyo hiyo na mabasi ya usiku, hata silali.
Aya basi nenda basi kaoge ili uje faster, maana yani hapa ulipo unajua hata mwenyewe hapa sitaki usiku wa leo nikae muda mrefu sana. Yani hapa nataka tu tumalize mambo yetu, mimi niondoke zangu. Sasa fanya faster basi, nenda kaoge mara moja basi ili uje tuendelee.
Leo jamani nitaenjoy, yani leo nimepata mrembo mzuri. Na mimi najuaga kuchagua, napigaga sound vizuri. Yani katoto tu kamekuja kujiandikisha hapo hapo, nimekapiga sound nikamwambia jioni tukutane, basi kamekubali kweli kamekuja. Leo ni siku nzuri sana. Lakini Machele ananicheza cheza hivi kale katoto kweli.
God have mercy upon us.
Mbona kana kinyika anasema akataki kulala. Nimekabia kalale kanagoma. Ngoja kwanza nirudi chumbani tena niangalie. Nisije kakuta kamefanya tukio, maana nimeacha begi pale juu la kila kitu, daftari la kuandikisha, la kumbukumbu, kila kitu nimekiacha hapo juu, daftari la kudumu na kila kitu, yani kila kitu cha kuandikisha nimeacha hapo, na vitu vyangu na pesa.
Wetin be this? Wetin be this? God have mercy upon us.
Na nimekuja huko chooni eti na kaushi tu na boxer. Na Machale ananicheza, hebu ngoja kwanza nikaangalie.
Huyo baba mwehu kweli yani alitegemea eti kweli atalala na mimi. Mimi nimekuja kwa kazi maalum hapa, napita na kila kitu kuanzia begi lake, nguo mpaka kila kitu, pesa zote na kidaftari chake cha kumbukumbu. Oh, sijui daftari la kitu gani, sio kuandikisha, napita navyo vyote. Ndo atajua ajui sasa. Ndo atajua amefika Dar es Salaam, mjinga mmoja. Eti oh, alali na mimi, sijui nini nini nini, kesho eti jioni mimi naondoka zangu hiyo, naenda zangu Kilimanjaro. Kilimanjaro ya kwio. Yaani ndo leo atakiona cha moto. Atajua ajui, ndo tumemfikisha mjini hivyo karibu yake. Sasa nitamuonesha shughuli. Ngoja atoke huko chooni ndo atajua ajui.
Yesu na Maria. Tate nane. Hata siamini macho yangu. Yaani huyu kipunyuli ndo ameniamua kunisafisha hivi. Yaani amesafisha kila kitu humu chumbani. Yaani huyu kimama mbwinyo ni mpumbavu huyu. Hata sijui nitampatia wapi jamani. Sasa anatokaje humu ndani na kaushi na boxer? Yaani amebeba nguo zote. Amebeba begi, amebeba na daftari. Sasa daftari la kuandikisha naye amenilipeleka wapi jamani? Daftari la kumbukumbu jamani lile jamani jamani jamani, nitawaambia nini mimi serikalini kwa kweli jamani? Kesho ndo siku ya mwisho kwa kweli jamani, yani jamani jamani. Lakini sasa serikali na yenyewe basi wangeangalia basi hata watupe kompyuta, hata angalau wangeleta vitendea kazi vingine ambavyo utaingiza data, angalau hata utume kwenye email, eh? Sasa hii daftari jamani, daftari sasa tutalitoa wapi? Hata sijalipiga picha hata jamani mimi jamani leo yani nimeingia kwenye choo cha kike cha kipumbavu. Na ndio maana kale kadada kalivyokuja pale, yani kalikuwa kanajipitisha pitisha, hata kujiandikisha kataki. Kameniongelesha ongelesha tu mle ndani, kakatoka kaanza kunitegatega, amevaa nguo fupi. Na pale ilikuwa jioni jioni ndo kamekuja, kamechelewa kenyewe, alafu kakanitega, alafu ndo nimechanganyikiwa hapa, nikakomba namba, nimekatongoza tu kidogo kamekuja. Yani jamani jamani, nimeingia choo cha kike tate nane mimi jamani, mtu wa kishumundu leo nimekamatika.